Nimekuja mganga, nimeambiwa wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia kwenye swala langu mimi la kupata madaraka. Msimu ulioisha nilikosa udiwani, hivyo kipindi cha uchaguzi kinakaribia na nimeambiwa wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kunisaidia. So nimekuja uniambie tunafanyaje juu ya hili swala mganga.
Umefanikiwa kijana. Kuna sharti moja, natakiwa upate figo za mtoto, aidha wa kike ama wa kiume.
Okay, ninachohitaji ni madaraka. Swala la figo naweza nikakamilisha, ila nataka unihakikishie nitakapoleta hizo figo nitafanikiwa kwenye swala langu mimi la kupata madaraka.
Kwa hiyo wewe unampenda na kuliko Mwajuma. Kwa nini unampenda wewe kuliko Mwajuma? Kiza nikwambie.
Sikiliza.
Saa, asante. Uniambie kitu.
Nikwambie. Tatizo hujui kitu wewe.
Wewe unampenda yule tatizo sababu mweupe. Ah, tulia. Wewe ukiongea unatupiga hapa. Kwa hiyo na wewe lazima nikupe ujisikie maumivu. Ah, twende. Unampenda sababu mweupe.
Tatizo ananipa.
Unapenda kiduara. Si umeonyesha hivi kiduara. Mpenda mchafua mashuka wewe, mpenda tope. Unapenda tope kwa yule mnani yule.
Sipendi dharau sawa.
Ah, dharau gani sasa?
Kama bibi tembea tu.
Nitembee vipi sasa na kati wewe? Ah, tulia tulia. Wewe umenipiga muda tu. Hapa nilipo nina maumivu. Ah, tulia.
Kukuzingua.
Kukwambia kunizibua.
Kukuzingua sawa.
Usinizi zi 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 zi.
Kijanangu, kama unavyojua msimu wa uchaguzi umekaribia, na mimi msimu huu sitaki kupoteza kabisa hii nafasi.
Ndio.
Nataka nipate hii nafasi kwa gharama yoyote, na nishaanza kuhangaika tayari. Mimi leo nimetoka kwa mganga.
Kwa mganga?
Eh. Usiogope. Na mganga ameniambia ili mradi niipate hii nafasi, anataka figo ya mtoto.
Figo?
Figo ya mtoto. Usiogope. Mimi naye tushafanya kazi nyingi sana.
Natambua hiyo.
Na najua kwenyewe pia huwezi kuniangusha. Na hii kazi ninayokutegemea ni wewe. Nahitaji figo ya mtoto, whatever, awe wa kike awe wa kiume, lakini ni mtoto. Hii nafasi msimu huu sitaki kuipoteza hata kidogo.
Ni kweli mheshimiwa. Mimi siwezi kukufelisha hata siku moja.
Hicho ndo ninachokupendea, na ndio maana nikaona ili swali nikikuletea wewe huwezi kuniangusha.
Siwezi kukuangusha mheshimiwa. Amini usiamini, lazima udiwani utapita tu. Na kuhusu figo za mtoto zitapatikana.
Na kuachia wewe hii kazi.
Hilo halina shida.
Basi sawa, tashukuru sana.
Sawa. Kazi itafanyika.
Tashukuru sana na utafurahi.
Sawa.
Nataka nifaidi anavyofaidi bubu. Maana yule bubu naye anajilamba. Ajifanya anakupenda. Nataka kuona nini anakimana akikaga ko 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 kwe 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 ko ko ko. Maana kusifia huyo. Eti mtamu ni mimi nataka nipige na mimi utamu. Sasa mbona tunapigana mawe sasa? Huu bwanako vipi huyu? Ongea.
Kuzingua sawa?
Ah, so ni sikiliza.
Kuzingua.
Ah, sikiliza nikwambie. Wewe usilete maneno maneno. Wewe umesema mtoto mzuri, mtoto mtamu na mimi mwenyewe napenda.
Kwa hiyo tunashare, si ndio?
Napenda.
Sogea hapo.
Ah, mwache. Sasa wewe ongea na mimi.
Kwa mimi sogea hapo.
Ah, ongea na mimi. Na mimi napenda na mimi nikaangalia kile. Ah, subiri, subiri. Ah, kwani si kawaida kwani umeoa? Umeoa. Sikiliza ni kwambie wewe unipati.
Nitakukuta tani utajuta wewe. Kwaje bwana una chochote na kutoka. Kusomi mbona unatutoa mama
Mtoto.
Machozi.
Mtoto amemuiba mangu.
Kuuliza kuna nini?
Mtoto amemuiba. Amemchukua mtoto.
Sikukuelewi na semaje?
Mama mtoto mimi siwajui.
Kafanya nini mtoto wangu?
Mtoto amemuiba, mimi siwajui amchukua. Ameondoka naye.
Kama kaka.